Mtazamaji wa Ayo TV, najua unafahamu kuhusiana na King Empire ambayo imekuwa ikisimamia baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Yaani hapa namzungumzia kuna Ruby ambaye alikuwepo pale, tunafahamu Aslay, The Mafik, lakini pia hata Nandy. Sasa tunaye mtu kutokea leo hiyo. Sasa tufahamu baadhi ya vitu. Tunasikia kuna stories zinaendelea mtaani kwamba Ruby amepigwa chini hapa. Sababu ni nini? Ni nidhamu kama ambavyo inavyosemekana mtaani ama kuna lingine? Tunaye mhusika wetu ambaye tutajua tu nafasi yake pamoja na vitu vingine. Brother Shimako, uko poa?
Mambo vipi? Fresh kabisa.
Hivi hapa King Empire una nafasi gani?
Mimi ni operation manager wa King Empire, pia ni manager wa The Mafik.
Sawa, kwa majina unaitwa nani kwa mtu asiyekufahamu?
Kapasta na Suma.
Okay. Kuna taarifa zinaendelea mtaani kwamba mmemsimamisha ama mmemfukuza au ameondoka hapa Ruby.
Ya kumsimamisha sawa, lakini sio kumfukuza.
Okay.
Ya tumemsimamisha Ruby kwa muda.
Sababu ni nini?
Ni nidhamu tu.
Okay.
Kifupi ni nidhamu, hamna sababu nyingine yote.
Sawa, ukizungumzia nidhamu ni kubwa kiupana, anachelewa mazoezini, anagombana na wenzie, aheshimu uongozi ama ipo ni ipi?
Nikizungumzia nidhamu nafikiri nimecombine mambo mengi. Nikiwa yani hivyo vitu vilivyovitaja ni kuchelewa. Unajua discipline, yani nikisema discipline unajua mtu akiwa undisciplined yani ana vitu kama hivyo, anachelewa mazoezini, anajibu watu vibaya, umeona, ajue huyu kiongozi wangu, umeona bwana, kwa sababu kwa hili ambalo tumemsimamisha sasa hivi nafikiri ni hivyo, ni amekataa kuja kwenda kwenye show na alimkaidi kiongozi wake pia.
Okay.
Yeah.
Na mlishajaribu kumuita mara ya kwanza kuzungumza naye ili kuona kama mnamuonya kama atabadilika?
Kama tuliongea mara ya kwanza nafikiri nilishawahi kukuambia kwamba alizinguaga vile vile South Africa kwenye show ya Drum Boss. Basi ilikuwa kama ile yani show kesho, leo anasema oh, mimi sijui nini, si unajua zile. Kwa hiyo tukajigundua kwamba ni nidhamu yake ni mbovu. Ngoja tumsimamishe afu tuone kama anaweza kujirekebisha.
Okay. Na kwa uwekezaji ambao mmeufanya so far ni kama kiasi gani kwake tu?
Uwekezaji ni mkubwa kwa sababu ukiangalia zile video mbili tulizofanya zilikuwa South Africa. Nakumbuka video ni dola 12,000 moja ya. Na tulifanya video mbili za kwake, na hapa vile tulimtafutia nyumba na vitu kadhaa tu ambavyo sio vizuri lakini kuviweka wazi.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo nyumba mmemtoa au bado yupo?
Sidhani kwa sababu sasa hivi sijafanya mawasiliano na Ruby kama mwezi na nusu sasa.
Okay.
Yeah.
Hajaonesha kukiri kosa, kuomba msamaha ili arudishwe.
Kwa baadhi ya watu lakini sio kwa yule aliyomkosea.
Okay.
Yeah. Na sisi discipline yetu, uliomkosea ndo inabidi umuombe msamaha.
Okay.
Yani wewe ukimkosea mtu fulani afu ukaja kuniomba mimi, ina maana bado hujakiri kosa.
Okay.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo ina maana kumsamehe kwenu kukoje sasa? Kuna kumsamehe kumrudisha kazini au vipi?
Kumsamehe, mimi nasema yule mtoto wa kike, yule mtoto mdogo, yani achilia mtoto wa kike lakini bado ni mdogo. Ya, sisemi mdogo kwa sanaa lakini ni mdogo kwa umri vile vile. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi anajifunza. Ajifunze, alafu akiona kwamba wapi nimekosea, basi aje kuomba msamaha.
Okay.
Yeah.
Mlishakuambiwaga na matatizo hayo before labda mtu wao?
Yeah, of course, yeah. Tuliambiwa tena na watu wakubwa. Walituambia, sisi tumemshindwa, mtamweza?
Okay.
Tukamwambia sisi tutamweza.
Sawa, na kwa nini sasa nyinyi mlijiaminisha mtamweza lakini matokeo yake kama mfupa unataka kuwashinda?
Ya mfupa hujatushinda, nitakwambia kama utatushinda au vipi, lakini kwa sasa hivi haujatushinda. Ila nafikiria ukisema umenishinda, ina maana tungeamua tu kumfukuza moja kwa moja. Tunampa discipline ya vitu kadhaa kadhaa ili ajue kwamba hichi nilichokifanya sio.
Okay, akishindwa masharti ya kwamba imefikia
Akishindwa hapo kweli mfupa kwenye chungu.
mtataka gharama zenu awalipe?
No. Sisi tunawasaidia. Unakumbuka hapa vijana sisi tunawasaidia, sio kwamba watusaidie sisi. Sisi tunawasaidia wao, tunaangalia nani ana talent, nani tunaweza kumwezesha. Unajua The Mafik wametoka wapi na sasa hivi wako wapi. Hatujawadai kitu chochote, sasa hivi wanafanya show, wanafanya nini, lakini bado wanaendelea kujikimu wao wenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kudai nani.
Kwa maana hiyo The Mafik wenyewe pia hawajaanza kurudisha fedha.
No, yeah. Bado kabisa. Na wale ndo wamechukua mpunga mrefu sana kuliko watu wote, naweza kusema hivyo. Yeah.
Kama bei gani?
No.
Sawa, issue kuna issue ya Shetta. Shetta ameonekana kuwa mnafanya naye kazi kivipi yani?
Yeah, Shetta ni msanii wetu. Na katika wasanii wa King Empire, Shetta ni kama ndio mkubwa kwa kila kitu, yani kwa siku nyingi, yani yeye msanii wa siku nyingi na amefanya nyimbo nyingi. Kwa hiyo Shetta ni mkubwa. Kwa hiyo ukubwa wake Shetta umempelekea kuwa naye kiongozi vile vile kwa upande wa wasanii, na yeye ni kiongozi hapa.
Okay, na analipwa ama inakuwaje?
Yeah, of course analipa. Yeah.
Bwana anachukua mtonyo wa kutosha.
Yeah, Baba Kaila yuko vizuri sana. Yuko vizuri. Wewe unamuona? Ana push range.
Na ile ni range mmempa nyinyi imekuwaje?
Yeah. Yeah, ya kwake.
Ya kwake mwenyewe.
Amenunua kwa hela zake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu kingine ambacho mtu anaweza kufahamu kama Aslay kurudi kwa Aslay, Nandy na nini kwenye kutoa kazi zao.
Yeah. Aslay naweza nikasema kitu kimoja Watanzania waelewe, wanasema Aslay yuko King Empire. Umeona? Aslay yuko King Empire lakini bado hatujaona nani. Yaani kazi ambazo zinatoka sasa hivi tuchukulie kama Kwatu hii, alitoa Totoa, zile ni project ambazo alizifanya nyuma akiwa peke yake. Bado mizigo kutoka King Empire hata mmoja bado.
Haijaachiliwa.
Yeah.
Na Nandy?
Nandy vile vile.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi nikushukuru kwa timu yako.
Asante sana.
Mtazamaji, tumesikia kuhusiana na Ruby, lakini Aslay, Shetta pamoja na wengine. Ruby kasimamishwa kwa sababu ya nidhamu. Kama kilivyokuwa kinaendelea mtaani, ilivyokuwa inasemekana, hayo ni maneno ambayo tumeyasikia kutoka kwa muhusika ambaye anahusika na lebo ambayo ilikuwa ikimlea Ruby pamoja na watu wengine. Hii hapa ni Ayo TV na imechimba exclusive interview, hatimaye imeipata kutoka kwa mtu husika. Endelea kukaa karibu na sisi kwa sababu tutahakikisha tunaleta zote ambazo zinahusiana na burudani pamoja na mambo mengineyo mengi. Nyuma ya kamera kama kawaida anahusika Edwin TZday. Kwenye microphone ninahusika Vido, Keka X na Coffee Doxy. Kiniita Vido Vidoxy na kuwa mzuka sana. Asante.